Leo nikupe historia fupi ya kabila la Wanyakyusa. Wanyakyusa ni kabila mojawapo miongoni mwa makabila mengi yaliyoko nchini Tanzania. Wanyakyusa pia huitwa Wang'onde au Wasochile. Ni kabila la watu wanaoishi kwenye wilaya ya Rungwe katika sehemu za kusini mwa mkoa wa Mbeya nchini Tanzania na wilaya ya Kyela. Lugha yao inayoendelea kutumika sana ni Kinyakyusa. Mara nyingi Wagonde upande wa kusini wa mto Songwe nchini Malawi huhesabiwa pamoja nao katika kundi lile lile la Wanyakyusa. Mwaka 1993 watu zaidi ya milioni milioni walikuwa wanajumlishwa kwa jina hili la Wangonde. Takriban watu 750,000 upande wa Tanzania na 300,000 upande wa Malawi. Wikipedia inasema kihistoria wanaoitwa leo Wanyakyusa waliitwa Wakonde, ambao kati yao Wanyakyusa walikuwa ndio kabila kubwa. Wakati wa karne ya 20, Wanyakyusa limekuwa jina la kundi kwa ujumla. Hadi leo kanisa la Kiluteri la Kiinjili nchini Tanzania linatumia jina la Dayosisi ya Konde kwa eneo lake katika mkoa wa Mbeya. Wakati Wajerumani walipofika sehemu za kaskazini mwa ziwa Nyasa mwishoni mwa karne ya 19, hawakuona tofauti ya kimsingi kati ya watu wa Malawi kaskazini na wale wa sehemu za Rungwe, wakawaita wote Wakonde kutokana na jina lilokuwa kawaida ziwani humo. Historia inasema kwamba asili ya Wanyakyusa ni mkoani Morogoro. Kabila hilo lilitokana na kabila la Waluguru, hasa hili ndilo chimbuko la Wanyakyusa. Inasemekana kwamba mwindaji mmoja wa Kiluguru alitembea peke yake porini bila ya kuongozana na mtu mwingine. Alitembea hadi akafika maeneo ya Kabale huko Suma Tukuyu wilayani Rungwe. Akiwa huko akaendelea na kazi yake ya uwindaji. Baadaye akatokea Mzulu mmoja kutoka Afrika Kusini aliyekuwa na binti yake. Akafika maeneo yaliyokuwa akiishi yule mwindaji Mluguru, naye akapiga kambi hapo Kabale, wakaungana katika maisha ya uwindaji. Ikawa kila Mluguru akitoka asubuhi kwenda kuwinda alikuwa akifanikiwa kurejea nyumbani na wanyama, wakati rafiki yake wa Kizulu alikuwa akirudi mikono mitupu. Kutokana na hali hiyo, Mluguru akageuka kuwa mfadhili wa Mzulu kwa kutoa misaada mara kwa mara, na kwa kulipa fadhila hizo akamwoza bintiye kwa Mluguru. Mluguru huyo akamwoa binti huyo wa Mzulu na maisha yakaendelea, huku nyumbani kwa mwindaji wa Kiluguru na mkewe binti wa Kizulu kukiwa hakukosekani nyama kama kitoweo. Kwa sababu hii, ili kuhifadhi nyama ilibidi kwanza ibanikwe. Basi kitendo hicho kilisababisha harufu nzuri ya kitoweo kile kusambaa eneo kubwa na kufika hadi ukweni kwake nyumbani kwa Mzulu. Ndipo Mzulu yule akawa anasema mara kwa mara, pale panatoa kiusi kila siku, akimaanisha moshi kwa lafudhi ya lugha ya kwao. Mazoea ya kutamka kiusi kila siku yakaligeuza neno kiusi na sasa likawa linatamkwa kiusa. Baadaye kiusa ilipozidi kutamkwa kwa mara nyingi, na wewe pia ikabadilika bila kukusudiwa, ndipo watu walipokuwa wakimuita Mluguru Mnyakyusa, kwa kuwa moshi ukiambatana na harufu ulikuwa kutoka ndani ya nyumba yake na kusambaa maeneo mengi alipokuwa akiishi watu. Kwa hiyo tangu hapo na kutokana na jina hilo lililopewa kwa ajili ya mazoea ya kukosea kutamka kitu, hata watoto wake pia waliozaliwa na Mluguru na mkewe Mzulu wakawa wakiitwa Wanyakyusa. Hiyo ndiyo asili ya chimbuko la kabila la Wanyakyusa. Na kwa kuwa Wanyakyusa alikuwa tayari na asili ya pande mbili, wakati baba akiwa na asili ya Kiluguru na mama Mzulu kwa Mdiba, hata uchifu ukaanzia mahali pale palipokuwa panaitwa Kabale, na yule Mluguru aliupata uchifu kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi na mkazi wa kwanza wa eneo hili, ndiye aliyekuwa anafahamika zaidi. Mavazi ya Wanyakyusa. Kwa upande wa mavazi, Wanyakyusa walikuwa wakivaa mavazi yaliyokuwa yakijulikana kama liabi. Mavazi ya kwanza kwa kabila la Wanyakyusa enzi za utumwa. Mavazi haya ni yale yaliyokuwa yakifunika maeneo ya siri pekee, na kwa wale waheshimiwa Kidogo, basi wao walivaa vazi lililokuwa likiitwa kikwembe au kilundo. Mavazi haya yaliyovaliwa kwa mtindo kama lubega ndiyo yaliyomtambulisha na kumtofautisha mhusika mbele ya jamii. Ngoma ya Wanyakyusa. Ngoma yao ilikuwa ikichezwa na Wanyakyusa enzi hizo, ilikuwa ni ya kuchezea mikuki. Mara nyingi ngoma hii ilikuwa ikichezwa wakati wa msiba, lakini ngoma za kawaida zilikuwa zikichezwa pasipo kutumia mikuki na wakati wa sherehe na shughuli nyingine ni ipenenga. Hii mara nyingi ilikuwa ikichezwa na watu wastahiki, tena kwa madaha na maringo ya hali ya juu. Hata machifu walikuwa wakicheza sana ngoma hii. Chakula cha Wanyakyusa. Chakula chao kikuu na ambacho Mnyakyusa angeonekana kuwa amemkarimu mgeni si kingine bali ni ndizi zilizomenywa na kupikwa maarufu kama mbalaga. Mnyakyusa halisi kama atakula chakula lakini akakosa mbalaga, hujiona kama bado hajakamilisha mlo. Ingawaje siku hizi kuna mabadiliko mengi katika mlo fulani ambapo wengi hupendelea ugali na wali, lakini bado asili ya chakula chao hawawezi kuibadilisha kamwe. Na ni lazima chakula kama kande kipikwe kwenye tukio la msiba wao wote. Kama shughuli za msiba zitakwisha pasipo kupikwa chakula hicho chenye mchanganyiko wa mahindi na maharage, msiba huwa haujakamilika, hata kama wafiwa ni watu wenye kujiweza kifedha zaidi, lakini lazima kande zitapikwa japo kiasi. Sifa za Wanyakyusa wa Kyela. Wanyakyusa wa Kyela wana sifa zifuatazo: ni wacha Mungu. Wengi si wapole mtu afanyapo kosa. Wanajua kupenda mno, hawapendi dharau. Wanapenda kujulikana hasa kwa wale waliosoma hadi kupata degree vyuo vikuu. Wanyakyusa wa Kyela wengi ni wapiganaji sana kimaisha. Wana wivu katika masuala ya mapenzi. Wanapenda haki itendeke, hawapendi ubabaishaji, na pia ni watu shupavu sana kwenye kazi za kujitolea hasa za kijamii. Nikupe pia sifa nyingine ya Wanyakyusa wa Tukuyu. Hawa ni watu wacha Mungu, pia ni watu wapole, wanajua kupenda, hawapendi dharau kabisa, wanajituma kwenye kazi hasa kilimo, wana wivu sana, wanapenda haki itendeke na hawapendi ubabaishaji. Wao ni watu wajasiri na wasioogopa vitisho, na pia ni watu waelevu. Hiyo ndiyo historia fupi niliyokupa siku ya leo kuhusu kabila la Wanyakyusa ambalo limekuwa likipata sifa kubwa ya ukarimu wanaoishi kusini mwa Tanzania, Mbeya, Tukuyu na Kyela. Asante kwa kusikiliza historia yetu fupi hii ya Wanyakyusa, na usisahau kulike na kusubscribe channel yetu. Asante na karibu sana.